Haya
Yes.
Yaani huwezi attorney client communication hairuhusiwi kuingiliwa.
maswala haya ukiyaruhusu polisi na magereza ndio watakuwa wanaamua tunazungumza nini, tunapeana nyaraka gani, na hiyo haiwezekani.
No, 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 hapana, hapana. Hiyo tunaizungumza. Yes. Haihusiani.
In the first place, kwa nini umewachia?
Kwa hiyo no, wamenyang'anya. Tungeanza kuvutana hapo.
Hamruhusiwi kufanya hivyo askari jamani.
Na
Kwa nini yani communication yoyote?
Yaani we site chini ya sheria gani
Sikiliza
ya
inakuruhusu kufanya hivyo?
na yani ngoja.
kuamuliwa. Ngoja tuzungumze hili. Ngoja tuzungumze hili.
Hapa kuna issue ambayo tuta
Hii lazima tuzungumze.
Mumekataa chini ya sheria gani?
yes, mkuu, naomba jina lako, tutakuchukulia hatua in person.
Tunaomba muondoke. Tunaomba muondoke.
Hapana bwana.
Yes, kwa sababu haki ni haki ya kikatiba.
Ugomvi sio ugomvi.
Ngoja nizungumze na mawakili wangu.
Twende, twende, twende.
Nasema ngoja nizungumze na mawakili wangu.
Muda sio wa kuongea hapa.
Naongea nao lini? Naongea nao lini?
Wewe bana,
Naongea nao lini? Naongea nao lini?
Ongeza nguvu.
Naongea nao lini?
Ongeza nguvu hapa.
Naongea nao lini?
tuta kitu mnachokifanya
Naongea nao lini? Nikiwa ndani siwezi.
zungumza na wakili.
Nasema naongea nao lini? Hapana.
Tunaongea kitu gani?
No, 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 hamna kumvuta.
Tunaongea mambo ya sheria.
Tunazungumza naye. Yes.
We are going to take it up. Hatuwezi kubali mambo ya
Hakuna, sikiliza. Kwa nini mnaingilia communication kati ya mimi na yeye?
Mawasiliano ya gerezani.
Nani? Naomba jina la mtu.
Gereza na mahakamani hatuzungumzi, siwezi kuzungumza na mawakili wangu.
Yes. Tumezungumza naye mahakamani.
Haiwezekani.
Nani? Nataka jina la aliyechukua hizi kwanza. No.
Mnasikia? Hii ni ya kufunguliwa kesi. Hatuwezi tukachezeana. Sawa? Tutafungua ndio.
Vitu ambavyo
Haya maswala haya
huwezi attorney client communication hairuhusiwi kuingiliwa.
ukiyaruhusu polisi na magereza ndio watakuwa wanaamua tunazungumza nini, tunapeana nyaraka gani, na hiyo haiwezekani. Kwa hiyo no, wamenyang'anya. Tungeanza kukutana
Hamruhusiwi kufanya hivyo askari. Yaani we site chini ya sheria gani inakuruhusu kufanya?
Hapa kuna issue ambayo
Mumekataa chini ya sheria gani?
naomba jina lako, tutakuchukulia hatua in person.
Tunaomba muondoke. Naomba muondoke.
Hapana bwana.
Sio ugomvi, sio ugomvi.
Kwa sababu haki ni haki ya kikatiba.
Ngoja nizungumze na mawakili wangu. Nasema ngoja nizungumze na mawakili wangu.
Muda sio wa kuongea hapa.
Naongea nao lini? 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 Naongea nao lini?
Kitu mnachokifanya.
Nikiwa ndani siwezi.
Bwana afande, sawa. I've taken note of your nani. Unaweza kuwa na nguvu zako huko lakini usifikiri hivyo. Not everyone.
Ya marejeo ambayo yanatokana na kesi ambayo iko Kisutu kwa Mheshimiwa Muhini, na maombi hayo tuliomba kwa ajili ya Mahakama Kuu iweze kutengua mwenendo wa tarehe 2 Juni mwaka 2025. Mwenendo huo ulikuwa unahusu hoja ambazo upande wa mawakili wa Lissu tuliweza kuziraise, na hoja hizo ilikuwa ni kwamba hairisho la tarehe 2 la kutaka kusikiliza kesi lilikuwa sio sahihi, kwa sababu wao waleta sababu ambazo hazieleweki na wala zilikuwa hazina misingi ya kisheria. Kwa hiyo tukafungua maombi kuweza kuiomba Mahakama Kuu hapa Dar es Salaam iweze kutengua mwenendo wa tarehe 2 Juni mwaka 2025. Lakini baada ya kufika hapa tulisikilizwa hayo maombi na leo ilikuwa siku ya uamuzi. Mahakama imesema maombi yetu Tuyawahi kuleta mahakamani, ilitakiwa isubiri kwanza kesi ya msingi iishe ndio tuangalie kama kuna hoja za msingi au kwa hoja za msingi then tuweze kufaili hayo maombi. Kwa hiyo maombi yametupiliwa mbali na tuna nafasi vile vile ya kuweza kuleta upya. Ndio kitu ajili leo hapa mahakamani.
Lakini mnaridhika?
Tumeridhika kwa sababu ni uamuzi wa mahakama. Tumeridhika, then tuenda kujipanga upya tuweze kuleta maombi upya vile vile.
Hiyo hivi sasa mtasubiria kesi ya msingi mpaka ishe ndio mlete tena maombi.
Ndio kwa mujibu wa uamuzi wa jaji kwamba maombi tuliyoleta ilikuwa ni maombi ya muda, ilikuwa hayamalizi kesi. Kwa kuwa yalikuwa hayamalizi kesi, inatakiwa tusubiri kesi imalizike then tuweze kuleta hayo maombi.
Asante sana.
Haya maswala haya
Yaani huwezi attorney client communication hairuhusiwi kuingiliwa.
ukiyaruhusu polisi na magereza ndio watakuwa wanaamua tunazungumza nini, tunapeana nyaraka gani, na hiyo haiwezekani.
No, hapana, hapana. Hiyo tunaizungumza. Yes. Haihusiani.
In the first place, kwa nini umewachia?
Kwa hiyo no, wamenyang'anya. Tungeanza kuvutana hapa.
Hamruhusiwi kufanya hivyo askari.
Kwa nini yani communication yoyote?
Yaani we site chini ya sheria gani
Sikiliza.
Ya kuamuliwa.
inakuruhusu kufanya?
Yani ngoja.
Ngoja tuzungumze, ngoja tuzungumze.
Hapa kuna issue ambayo tuta
Hii lazima tuzungumze.
Mumekataa chini ya sheria gani?
yes, mkuu, naomba jina lako, tutakuchukulia hatua in person.
Tunaomba muondoke. Naomba muondoke.
Hapana bwana.
Sio ugomvi.
Yes, kwa sababu haki ni haki ya kikatiba.
Sio ugomvi.
Ngoja nizungumze na mawakili wangu.
Twende, twende, twende.
Nasema ngoja nizungumze na mawakili wangu.
Muda sio wa kuongea hapa.
Naongea nao lini? Naongea nao lini?
Wewe bana,
Naongea nao lini? Naongea nao lini?
Ongeza, ongeza nguvu.
Naongea nao lini?
Ongeza nguvu hapa.
Naongea nao lini?
tuta kitu mnachokifanya.
Naongea nao lini? Nikiwa ndani siwezi.
Zungumza na wakili.
Nasema naongea nao lini? Hapana.
Tunaongea kitu gani?
Ah, no, no, no.
Tunaongea mambo ya sheria.
No, hamna kuvuta. Tunazungumza naye. Yes.
Hatuwezi kubali mambo ya
Hakuna. Sikiliza. Kwa nini mnaingilia communication kati ya mimi na yeye?
Communication gerezani.
Nani? Naomba jina la mtu.
Gereza na mahakamani hatuzungumzi, siwezi kuzungumza na mawakili wangu.
Yes. Tuzungumza naye mahakamani.
Haiwezekani.
Nani? Nataka jina la aliyechukua hizi kwanza. No.
Mnasikia? Hii ni ya kufunguliwa kesi. Hatuwezi tukachezea.
No.
Tutafungua.
Yaani hamruhusiwi kufanya hivyo askari.
Kwa nini yani communication yoyote?
Yaani we site chini ya sheria gani
Sikiliza.
Ya kuamuliwa.
inakuruhusu kufanya?
Yani ngoja.
Ngoja tuzungumze. Ngoja tuzungumze.
Hapa kuna issue ambayo tuta
Hii lazima tuzungumze.
Mumekataa chini ya sheria gani?
yes, mkuu, naomba jina lako, tutakuchukulia hatua in person.
Tunaomba muondoke. Naomba muondoke.
Hapana bwana.
Sio ugomvi.
Yes, kwa sababu haki ni haki ya kikatiba.
Sio ugomvi.
Ngoja nizungumze na mawakili wangu. Nasema ngoja nizungumze na mawakili wangu.
Muda sio wa kuongea hapa.
Naongea nao lini? Naongea nao lini?
Wewe bana,
Naongea nao lini? Naongea nao lini?
Ongeza, ongeza nguvu.
Naongea nao lini?
Ongeza nguvu hapa.
Naongea nao lini?
tuta kitu mnachokifanya.
Naongea nao lini? Nikiwa ndani siwezi.
Zungumza na wakili.
Nasema naongea nao lini? Hapana.
Tunaongea kitu gani?
Ah, no, no, no.
Tunaongea mambo ya sheria.
No, hamna kuvuta. Tunazungumza naye. Yes.
Hatuwezi kubali mambo ya
Hakuna. Sikiliza. Kwa nini mnaingilia communication?